Ukuaji wa sayansi na teknolojia umeleta uvumbuzi wa vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia au vinamsaidia mwanadamu katika shughuli zake za kila siku. Leo tupo katika ofisi za Mamlaka ya Anga nchini Tanzania, TCAA, maalum kwa ajili ya kuhudhuria mahafali ya kozi za urushaji wa ndege usio na rubani. Wanafunzi kadha wa kadha wamehudhuria mafunzo haya ambao wengine wanafanya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za kilimo, shughuli za uandishi wa habari, shughuli za madini na shughuli kadha wa kadha. Wanaenda kutuambia ni kwa namna gani hasa mafunzo hayo yanawasaidia katika utendaji wa shughuli zao za kila siku.
Kozi hii ni kozi nzuri sana, ina faida nyingi sana katika shughuli zetu ambazo tunatumia hivi vifaa vya aina ya drone ama ndege zisizokuwa na rubani. Tunafahamu ya kwamba kwa watu wengi sana wana ujuzi wa kutumia vifaa hivi katika shughuli mbalimbali, lakini kuna vitu wanavikosa ambavyo technically hawaviwezi au hawavijui ambavyo vinapatikana katika mamlaka ya hali ya hewa. Cha kwanza, tunatambua kwamba shughuli yoyote ile katika nchi yetu inaongozwa katika utaratibu maalum au kuna sheria ambayo inaongoza shughuli hizo kufanya. Katika matumizi ya hizi ndege aina ya drone, kuna sheria na taratibu zake ambazo zipo, zimewekwa, zimepitishwa na serikali yetu kupitia mamlaka ya hali ya hewa ili ziweze kuwasaidia watumiaji hawa wa vyombo hivi katika shughuli zao. Kwa hiyo ukija katika chuo hiki ukapata kozi hii, unaweza kujua kwamba nini ufanye, nini usifanye wakati unatumia kifaa hicho kwenye shughuli zako. Kifaa hiki kinatumika kwenye maeneo mengi sana. Wapo wanaotumia kwenye shughuli za kilimo, wapo wanaotumia shughuli za survey, wapo wanaotumia kwenye shughuli za upigaji picha na shughuli mbalimbali ambazo wakati mwingine inaweza isihusike binadamu moja kwa moja kwenye eneo husika, lakini hizi ndege zikatumika mbadala ili kuweza kuchukua data mbalimbali katika maeneo hayo. Kwa hiyo kuna utaratibu wa sheria ambao tunaupata, tunajifunza teknolojia hii kwa upana zaidi, nini, namna gani ya kuifanya, uzingatie vitu gani. Kwa kweli ni kitu kizuri sana ambacho mimi binafsi nimeweza kukipata katika kozi hii ya mwezi mmoja hapa TCAA.
Jina langu linaitwa Martha Michael Mwakajaba. Ni mining engineer by professional na tokea kampuni inaitwa One Voice Geomine Services.
Sawa sawa, umesema wewe ni mhandisi na upo kwenye mafunzo ya urushaji wa ndege zisizo na rubani. Ni kwa namna gani hasa unaamini mafunzo haya yanaenda kukusaidia katika taaluma yako?
Asante. Sekta ya madini ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi na pia tunaendana na teknolojia inavyokuwa. Kwa vile madini yanahusisha vitu ambavyo vinahitaji teknolojia kwa sana, kwa jinsi ambavyo teknolojia inaenda. Kwenye madini tunafanya survey, lakini tunahitaji tuendane na teknolojia jinsi inavyoenda. Kwa drone zinatumika katika kufanya survey. Vivyo hivyo kwenye madini tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo pengine ni hatarishi, dangerous environment. Teknolojia ya ndege zisizo na rubani au drone inakusaidia wewe kupata data zako kwenye mazingira hayo ambayo ni hatarishi na kwa wakati. Kwa hivyo ndivyo ambavyo inatusaidia katika kazi zetu za kila siku.
Mafunzo haya ya takriban siku 30 yamekidhi ile haja ama matarajio ambayo ulikuwa unatamani ungeyapata?
Yes, matarajio ambayo tulikuwa nayo kusema kweli kwa kiasi kikubwa sana yamekidhi kwa elimu ambayo tumeipata, na pia tunajifunza sheria mbalimbali ambazo inawezekana kuna watu wako huko mtaani wana hivi vifaa wanafanya, lakini kuna sheria na regulation mbalimbali ambazo ukija huku unafundishwa, hivyo ambavyo tutaenda kule mtaani au tutaenda kwenye sekta zetu tutakuwa tukifuata hizo sheria, kwa tutakuwa tunafanya lakini kwa kufuata sheria na taratibu za nchi.
Mafunzo haya yalikuwa muhimu sana kwetu sisi watu wa tasnia ya habari, ingawaje drone inatumika kwa matumizi mengi sana. Yaani ukiangalia unaweza kujua ni kwa sababu tu tunaiona watu wanapiga piga picha kwenye harusi, lakini drone inatumika kwa mambo mengi sana, mambo ya upimaji wa ardhi, mambo ya kusambaza dawa na kutoa misaada, lakini na kufanya vitu vingine kama uchunguzi. Drone zinafanyika kwa mambo mengi, lakini sisi katika tasnia yetu ya habari tunadhani jambo kubwa sana ambalo itaenda kutusaidia ni kwamba sasa tunaenda kuangalia namna gani tunaweza tukawa tunatoa habari ambazo zina uhalisia mwingine tofauti. Tunatoa picha ambazo zinakuwa kwa Kiingereza wanasema bird's eye view.
Tunataka tumuonyeshe mtu anayefuatilia habari zetu kwa picha za aina tofauti. Mfano, mradi wa ujenzi, matukio ya mafuriko na matukio mengine mengi, ujenzi wa majengo mengi. Kuna miundombinu mingi, kuna majengo yanajengwa, lakini pia ukiangalia kwa mfano hapa Dar es Salaam, tuko Dar es Salaam, ukipita Kariakoo utashangaa namna ambavyo kuna mtiririko mkubwa sana wa kubomoa majengo na kujenga majengo. Lakini kwa kupiga picha ya kawaida huwezi kuiona Kariakoo inavyojengwa kwa sasa. Sasa tunataka tuonyeshe namna gani ambavyo Kariakoo inajengwa, Dar es Salaam inavyojengwa, miundombinu ya barabara, lakini pia huduma za kijamii na mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika, ambayo tunadhani kuna haja ya kumuonyesha Mtanzania na mtazamaji wa program zetu maeneo mengine mengi kwa njia tofauti. Lakini ukija kuangalia sasa, ili kusudi uweze kuendesha drone, sawa, unahitaji ufike darasani upate hiyo elimu, sawa. Ukishapata elimu lakini unatakiwa uchunguzwe masuala yako ya afya kama una uwezo kweli wa kuendesha, na kitu kingine upate hiyo leseni ambayo ni mamlaka ya Tanzania Civil Aviation Authority ndio inayohusika na kutoa hizo leseni. Sasa sisi of course kama chombo cha habari cha serikali tumeona kuna haja sana ya kuhakikisha kwamba tunapata hii elimu, lakini mbali na kupata elimu tumeona bado kuna haja ya kuhakikisha kwamba timu yetu tunaiongezea uwezo ili kusudi iweze kufikia habari zile ambazo mara nyingi tulikuwa hatujazipa nafasi.
Sisi ni wazalishaji wa kiwanda, tuna kiwanda tunazalisha mbolea kule ambayo inaitwa AgriLime ambayo tuko Tanga, mkoa wa Tanga, kampuni inaitwa Tanga Mining Company Limited. Tunataka kutumia hii drones technology kwa ajili ya kusambaza, kuspread yani kwenye eneo zenye wenye mashamba hao. At the end of the day what we want is kwamba kuwe na beneficial na artificial intelligence baadaye itasaidia kwenye mambo hizo. Lakini on top of the drone hii nimeingia kwa sababu imenisaidia vitu vingi sana, kwamba kuwa pilot ni sio kazi ndogo sana. Lazima ujue sheria, lazima ujue kanuni, lazima ujue regulations ambazo zilizotungwa na serikali ya Tanzania na TCAA especially, kwamba inasaidia kitu gani. Obviously hii ni teknolojia mpya na itasaidia na ina manufaa mengi sana sana sana, especially kwenye farming sector. Wale ambayo wanataka kujoin lazima wajoin, ni kitu kizuri sana, itawasaidia kwenye maisha yao.
Moja ya kozi tunazotoa chuoni ni kozi ya drone pilot training ambayo ndio basic ya kwanza, na hii kozi ya drone pilot training ni kozi ambayo imeletwa kwa sababu ya masuala ya drone kuonekana kuwa yanaweza yakavuruga taratibu za anga. Sasa kadri ya teknolojia inavyoweza ikakua, na ndivyo taratibu zinatengenezwa ili kwa jamii iweze comply na taratibu hizo. Kwa hiyo kwa regulation ya nchi yetu, ili mtu aweze kuwa mtaalamu na kurusha drone, aidha katika maeneo ya kilimo, aidha katika upigaji wa picha, katika mambo ya kufanya mapping, lazima awe amepitia hii kozi ya basic. Kwa hiyo anaposoma kozi hii ya basic ambayo ni kozi ya wiki 4, kama mtangazaji tulivyokuwa tumezungumza, kozi ya wiki 4, wiki 2 darasani na wiki 2 ni masuala ya practical, ambao practical tumefanyia Tanganyika Packers na mainstructor wetu, na kila mshiriki anatakiwa aweze kufaulu kuanzia kwenye theory na aweze kufaulu katika maeneo ya practical. Kwa hiyo akimaliza, tako la kwanza ni kuwa na cheti cha mafunzo ya drone, na hatua nyingine ya pili anatakiwa aweze kufanya mitihani ya leseni. Sasa mitihani ya leseni anaifanyaje? Anaifanya chini ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania baada ya kuonyesha uthibitisho kuwa amepitia mafunzo ya drone basic training.
Sawa sawa, umekuwa na darasa ambalo lina watu kutoka tasnia tofauti. Kuna watu kutoka tasnia ya habari, kuna wengine ni watu kutoka masuala ya kilimo, lakini pia masuala ya migodi ama madini. Ni wepesi gani ama ugumu gani umekutana nao kufundisha watu kutoka nyanja tofauti, sekta tofauti, lakini kwa pamoja umeweza kuwapatia elimu?
Okay, mafunzo ya drone yanavyotolewa yanatolewa, ndio maana tumeyaita basic, sio specialization. Na hata huko baadaye nitakuelezea kuhusu specialization itavyokuwa. Hii basic tunampa mtu principle na jinsi gani ya comply na taratibu za anga zilivyo, maeneo gani aweze kurusha drone, Kwa umbali gani kutoka ardhini, altitude ambayo anaruhusiwa kurusha drone, na pia jinsi ya kuweza kuitengeneza drone katika maandalizi ya kurusha drone. Katika hivyo vyote ndo anaweza akasoma hapa. Kwa hiyo vitu vyote walivyokuwa wanasoma ni principles za urushaji wa drone na taratibu za anga ambazo zinatumika kwenye urushaji drone, ambao vyote ni common kwa wanafunzi wote kutoka kada mbalimbali. Na tumekuwa tunatoa haya mafunzo sehemu mbalimbali. Tunatoa kwenye wakufunzi wa vyuo vikuu wanaofanya tafiti zao kwa kurusha drone na kukusanya data. Mafunzo haya yanawahusu. Tunatoa kwa watu wa migodini kama ulivyoona, kuna wahitimu wanaotoka kwenye masuala ya migodi, kuna wahitimu wanaotoka kwenye masuala ya uandishi wa habari, kuna wahitimu pia wanaotoka mavyuo vikuu kwa ajili ya kuja kupata compliance. Lakini hapa tulipo, Mungu akisaidia, mwakani tunaanza kutoa specialization. Sasa tukitoa specialization, na ya kwanza ambayo tumeshatengeneza ni upande wa map, upande wa uchoraji wa ramani, ni kukusanya data na kuweza kuzimodo na kuzitafsiri. Kwa hiyo hiyo ikianza, pia tutatengeneza upande wa migodini. Tutatengeneza course specialization at least kwenye upande wa waandishi wa habari, wajue taratibu zao na sehemu za uandishi wa habari. Kwa hiyo hizi specialization kuanzia mwakani tunaiomba jamii ijiandae pia kuleta wataalamu wake ili waweze kufanya specialization, waweze kuwa mahiri katika maeneo yao ya ufanyaji wa kazi.
Asante, tudokezee kidogo katika majuma haya mawili mawili, kwa maana juma la mawili ya darasani na majuma mawili ya vitendo. Eneo gani hasa wanafunzi walikuwa wakipata ugumu wakawa, mwalimu vipi hapa?
Okay, eneo wanalopata ugumu ni eneo la upande wa theory. Wiki mbili za mwanzoni, unajua watu wengi wa drone ni watu wenye umri mkubwa kidogo na umri wa kati. Kwa hiyo shule walishaacha kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama shule walikuwa wameshaachana nayo kwa muda mrefu, kuja kusoma theory darasani, kuanza kupitia madaftari, kupitia kuandika, kupitia kujua taratibu na kufanya mitihani ile, ilikuwa ni eneo gumu sana kwa wiki ya kwanza. Lakini baada ya wiki ya kwanza akili nayo ikaendelea kukop na kuweza kujiadjust kwenye mazingira halisi na mpaka wakaweza kufaulu kwa ujumla.